Tubonge. Na Amri Mwingwa.
Bibi dada, mambo? Mzima? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Hadija Ali.
Hadija, unasoma form ngapi?
Form 3.
Form 3, shule gani?
Kileleni.
Kileleni. Ushai kusikia neno steam?
A A.
Hujai kusikia?
E.
Hujai kusikia mtu anasema unanikata steam?
A A.
Hujawahi? Come on. We utembeage vijiweni eh?
E.
Haya sawa. Au unaogopa kamera?
A A.
Haya, hebu angalia kamera kidogo. Haya sawa. Kuna sister hapa naona anamenyamenya viazi hapa. Tuanze na udada, ladies first, au sio? Sister, mambo vipi?
Safi, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Sophie.
Sofia.
Ndio.
Au sio? Sophie.
Ndio.
Okay, poa. Kuna swali nataka nikuulize hapa. Kwanza ningependa kujua unajishughulisha na issue gani hapa Vibaoni?
Mimi ni wakala Tigo Pesa.
Huduma za kifedha.
Ndio.
Okay, kwa hiyo huduma unazotoa ni zipi?
Natoa huduma ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na HaloPesa.
Yeah. Okay. Sawa. Na hapa vipi? Naona unamenyamenya viazi hapa.
Hapa ni jirani yangu, kama kwa hakuna wateja namsaidia saidia kumenya viazi.
All right. Kuna neno moja nataka nikuulize la Kiingereza.
Ndio.
Wanaita steam. Neno steam unalielewaje?
Stimu ninavyoelewa mimi naelewa stimu ni utamu.
Utamu.
Ndio.
Unaweza ukatupa mfano?
Mfano, mtu labda yupo kwenye banda la TV, anaangalia TV, unaenda pale unampa neno lingine. Kwa hiyo kama sasa umemtoa kwenye stimu.
Okay. Sawa. Kwa hiyo kwa neno moja tunasema steam ni utamu.
Ndio.
Okay, haina noma, poa. Hii ni Amri TV, unaweza ukasubscribe ukaweza kuangalia vipindi vingine vizuri na ukajifunza mambo mengi zaidi. Naona upo na brother hapa upande wako hapa, au sio?
Ndio.
Brother, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Jumanne Kisuse.
Jumanne Kisuse. Okay. Unajishughulisha na issue gani?
Mimi issue zangu ni mjasiriamali.
Okay.
Ndio.
Sawa. Watazamaji wangependa kujua kuna swali moja ambalo tunataka watu wafahamu. Neno steam unalielewaje?
Hili neno stimu kwa mimi ninavyolielewa sijapishana mbali sana na sister yangu hapa Sofia. Mimi ninavyojua neno stimu ni kitu kama utamu fulani.
Okay.
Kwa maana mtu anaweza kaa kwenye shughuli zake fulani ambazo yeye amezipenda, ghafla ukaingilia, basi anakuwa kama vile umemkatia stimu tunavyotumia sisi. Japokuwa kwa lugha wenzetu sijaelewa vizuri hii stimu maana yake nini, ila sisi tunavyoichukulia ni utamu tuseme. Mtu kanogewa na kitu, we unaenda kwa pengine mtu kama hapa mimi namenya viazi, anaweza akaja huyu muuza chips akaniambia lete kisu, tayari kanikata stimu kwa sababu nimeshanogewa na hii kazi kumenya viazi.
Ya kumenya, au sio? Okay, pamoja sana. Kwa hiyo steam kwa ufupi ni utamu.
Tunavyojua sisi stimu ni utamu.
Okay, kwa hiyo mtu akiwa amevuta sigara hivi akwambia na steam za kutosha.
Ehe, ni utamu. Hata anayekunywa pombe sometimes nasikia anasema yeye hapa stimu zimekolea, kwa maana yule utamu umewapanda vizuri.
Yeah. Sawa sawa. Pamoja sana ndugu yangu. Okay, karibu Amri TV Online kuwa mwanafamilia wetu. Utaingia YouTube, utabonyeza subscribe button na alama ya kengele, pia utaweza kuendelea kupata vipindi vingine kama hivi. Mambo vipi?
Poa niaje?
Safi, mzima?
Mzima.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Hongera, umependeza. Okay. Asia, unaishi hapa Vibaoni?
Eh,
Okay, kuna swali moja naomba nikuulize.
uliza.
Neno steam unalielewaje?
Nalielewa kama kiburudisho fulani hivi.
Kama kiburudisho.
Eh,
Okay, kwa mfano.
kama ni raha, yaani mtu akifanya kitu hichi yani ndo napata steam.
Okay. Kwa hiyo vitu ambavyo vinatia steam ni kama kipi sasa?
Mm. Ah, inatofautiana, kila mtu kuna kitu chake ambacho akikifanya kinampa steam. Eh, mimi siwezi nikakwambia steam yangu mimi ni nini. Eh, itakuwa mimi ni hichi, wewe ni kingine. Ukifanya hichi ndo eh
Unapata steam. Kwa hiyo mtu akivuta sigara
kwake naona kama steam yeye.
kama steam.
Mwingine hawezi akalala bila kuvuta sigara.
Kwa hiyo kwa neno moja steam unaweza tukasema ni nini?
Yaani kama kiburudisho fulani,
Kama kiburudisho hivi. Raha fulani hivi.
raha fulani, burudani fulani.
Au sio?
Asante. Hii channel yetu inaitwa Amri TV Online. Tunaingia mtaani kujua maana za maneno mbalimbali ikiwemo neno hilo ambalo tumekuuliza leo. Ili kuwa mwanafamilia wa channel yetu utaingia YouTube, utasearch Amri Mwingwa au Amri TV Online, utasubscribe, utakuta video mbalimbali na utajifunza mambo mengi. Karibu.
Asante, mbona mtu subscribe.
Haya, poa, nakubali sana. Poa.
Zaina Khalifa Katongo.
Zaina Khalifa, unasoma form ngapi?
Kidato cha 4 A.
Kidato cha 4. Hey.
Of course.
Hey, una akili wewe, si ndio?
Ndio.
Haya, kuna swali moja nataka nikuulize hapa.
Uliza bila shaka.
Haya, sawa. Unajua neno steam?
Simu.
Ushawahi kusikia neno steam?
Nilishawahi kulisikia na wahuni wanapenda sana kulitumia.
Steam unaielewaje?
Simu.
Neno steam unalielewaje?
Kwa mimi ninavyolielewa kama utamu fulani.
Kama utamu hivi.
Of course.
Ah, mfano utamu gani? Hebu toa mfano hapo tupate.
Kama vile pombe, watu wakiwa katika klabu ama masherehe mbalimbali wanapenda kusema yani, da, nilipopata ile pombe aisee, nilipata steam kama zote.
Au sio? Kwa mtu akisema unanikata steam anamaanisha nini?
Yaani kama vile unamkata
Unanikatia utamu yani.
unanikatia utamu.
Kwa hiyo unapunguza utamu.
Of course.
Haya. Huyo dada yake hapo pembeni anaitwa nani?
Naitwa Gift Nuru.
Gift. Na wewe unasoma form ngapi?
Kidato cha tatu A.
Cha 3A. Wewe neno steam unalielewaje?
Utamu.
Utamu. Kwa hiyo na mtu anaposema unanikata steam unaelewaje?
Yaani umemkatia utamu wake.
Ah, haina noma, asante sana. Haya, poa. Hii ni Amri TV, sawa? Mnaweza mkasubscribe au nyewe hamna simu nyewe?
Hatuna simu ila tutatumia kwa
Ah, kwa masista na mama zenu au sio? Vipi mzima? Poa, unaitwa nani?
Neema.
Neema. Neema, uko busy sana.
Bwana.
Haya Neema. Okay, naona umekuja sasa, umetulia. Naomba nikuulize swali moja tu, sawa? Neno steam unalielewaje?
Kama mzizi.
Kama mzizi.
Mzizi.
Au mzizi wa neno.
Mzizi wa neno.
Ah, alright. Mtu akisema unanikata steam unaelewaje? Eish, kumbe una wateja. Naona ulipata mteja alikuwa anataka umhudumia au sio? Steam umesema unalielewaje? Umesema ni mzizi wa neno. Neno mtu anapokuambia unanikata steam unamuelewaje? Ushawahi kusikia mtu anakuambia unanikata steam?
Si labda umemrustisha sijui.
Kama
Bana mimi sijui.
hujui?
Mimi sijui.
Ah, kwa nini? Hujaisikia? Ila si unasikiaga? Unaelewaga vipi yani mtu anaposema hivyo unaelewa nini?
Yaani kama kuna jambo alikuwa anataka kufanya yaani umemkatisha.
Anipe mimi
Ah, okay, umefurahi kufanya jambo afu ukamkatisha.
Eh.
Ah, okay, nimekuelewa. Poa Neema. Mbona sasa ulikuwa unaogopa kujibu wakati umepatia? Haya, poa. Ah, sister, mambo vipi?
uwanja poa,
Safi, mzima?
mzima.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Asha. Unaishi hapa Vibaoni?
Ndio.
Unajishughulisha na mishe gani?
Ni mpikaji vitumbua maarufu Vibaoni nzima inanijua.
Vitumbua. Vitumbua.
Eh, sana.
Vitumbua vyako vitamu eh? Haina noma, okay. Kuna neno moja nataka kuuliza la Kiingereza. Ushawahi kusikia neno steam?
Steam nalisikia sikia.
Steam unalisikia? Unalielewaje?
Kwa uelewa wangu mimi kama mimi, kwa sababu hilo neno mara nyingi linatumika kwenye lugha ya Kihuni.
Ne. Aha.
Umeona? Iko hivi, mtu unaweza kukaa unapiga zako story, ghafla mtu akakuvamia tu, sijui nini nini. Umeona? Unankata steam bwana. Umeona?
Okay.
Kama yani umemlostisha fulani hivi, yani umemvurugia.
Unamvurugia.
Ehe, umemvurugia kitu ambacho alikuwa anakifanya, wewe ghafla ukakiingilia kati. Ndio nakwambia umenikata steam.
Okay.
Kwa uelewa wangu.
Asante. Kwa hiyo mtu kwamba anataka labda sigara, afu anasema nina steam sana au hivi, yani maana yake ndio hiyo. Kwa neno moja utalihitaji yani neno steam.
Ndio maana nikakwambia hilo neno linatumika kwenye lugha ya Kihuni. Sasa kila unajua na kama lugha kila mtu anatafsiri kwa upande wake. Sasa pengine mimi steam kwa upande wangu ni kuvuruga, ila mwingine steam kwa upande wake anaweza akatafsiri Kivingine hivyo kila mtu ana maana yake.
Okay, haina noma. Napataje vitumbua vyako sasa?
Vitumbua vyangu kwa kuvipata unaweza tu ukatembea hapa kwa Mafuraha kuanzia saa 1 asubuhi unavikuta.
Haina noma, poa. Sasa mambo vipi?
Safi kaka, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Sikitu Mwaliko au Mama G.
Ah, Mama G. Sasa kuna swali letu moja nataka kukuuliza hapa. Kuna neno la Kiingereza linaitwa steam, watu huwa wanapenda kusema. Hili neno steam wewe unalielewaje?
Kwa kweli mimi sijalielewa kabisa.
Hujaelewa? Ushawahi kutana na mazingira mtu anakuambia "Oh, unanikata steam mwanangu."
Eh, unanikata moto.
Yaani kwa hiyo unalichukulia, yani umelielewa vipi yani unanikata steam?
Unanikata steam yani kama unanikata steam kama hivi yani kama unaniharibia fulani.
Ah, kama kuna kitu
Kama unaniharibia, yani kama unachokieleza sikielewi, unaniharibia.
Ah, okay. Haina noma, poa.